Nyundo? Akaambiwa nyundo iko na Peter na mimi ninakamua. Sasa baba akaniambia uliweka wapi nyundo? Nikamwambia iko kwa nyumba, wacha nikutolea. Akaniambia wewe endelea kukamua, wacha nikajichukulie. Oh my God. Jesus. Sasa mzee akaenda, unajua hao wazee sijui wanakaaga namna gani. Unajua ni wale wa akagonga mlango, akaingia. Kuingia alikuta Kagure amelala ameinua tu mguu hivi. Akasema huyu ni nani? Nani wewe? Kuja mara moja. Nakwambia kufika niteke ngumi hadi chini. Nikamwambia kwani nimekosea nini? Akaniambia nini unafanya na huyu msichana? Nikamwambia amekuja tu hata saizi, hata hajamaliza dakika ngapi. Na mbona hukumwingisha kwa nyumba huko? Nikamwambia nilikuwa nakamua ndio nimlete. Maana mama yangu alikuwa ananipenda sana, akasema Peter ameokoka hawezi fanya hivyo. Nikamwambia baba ndio hajiamini. Mimi nimeokoka hata nikaanza kusabaraika. Hallelujah, thank you Jesus. Mimi sijawahi fanya dhambi. Sasa Kagure akachukuliwa, akapelekwa huko sitting, akapelekwa room ya wageni akalala. Sasa mimi nikiwa nimelala mahali alikuwa amelala, nikasikia hallelujah, pananuka mafuta. Lakini Yesu ananitosha. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuelewa ya kwamba maombi ambayo nilikuwa naomba na maombi ya mama yangu kuna kitu ilikuwa inanisaidia katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Labda yeye alikuwa mtego wa shetani na baadaye nitumbukie katika shida. Maana baada ya muda kidogo mama yake arudi akakuja mbio. Akauliza, je, msichana amekuja hapa? Maana amefuatwa na ndugu yake mbio akaingia hii gate. Akasema ndio. Ako wapi? Akasema ako kwa nyumba huku, atamelala utamchukua kesho. Akaulizwa na baba yangu, alitoka saa ngapi? Akasema ni saa hizi tumemkimbisha tu, hata hajamaliza dakika 5. Haleluya. Baba maana alikuwa amenipiga makofi na teke, akaniambia pole, lakini ulikuwa karibu kuingia kwa tabu wewe. Ni hiyo shetani nimeng'oa. Nimeng'oa in advance. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie hivi ukiwa kijana, kuna majaribu inajileta yenyewe. Haleluya. Na wakati mwingine unaona kana kwamba ni Mungu na kumbe ni shetani. Wewe unaniangalia unasema kama ni mimi yake. Ni shetani. Mimi sijasema mtu. Kama ni wewe ungefanya nini? Kama ni wewe ungefanya nini? Si bado mesha kesi. Umeona hiyo ni majaribu mbaya sana kwa kijana. Na umejifunga vizuri sana na uko form 3, ndio adolescence sasa ndio ina nini? Is what? Yeah? Unajua vile Mungu ameumba mwanadamu, kuna mambo inajiletanga tu yenyewe bila kusukumiwa. Unasikia tu kuna mambo, kuna kitu kinakuja. Nilikuwa nashindwa hii inakujaga namna gani? Sasa ndio nikaweza kuelewa. Ukiona kijana ametengeneza spika kubwa kwake na masikio bado ijiongezeka, ni vile tu ilikuwa, lakini sasa ameweka spika kubwa, elewa kuna shida imeanza kutokea. Au namna gani ndugu yangu? Unajua nilikuwa nashindwa. Baba yangu anafungulia redio volume 2 3 na iko na mpaka 20. Na kangu ni kale kadogo na nimeweka spika tatu, moja kwa kichwa hapa, ingine huku juu, ingine kwa miguu. Na bado nasikia sauti haijatoka vizuri. Sauti bado haijatoka vizuri. Sikuwa najua kuna kitu mwili inaitisha. Haleluya. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndo nilikuwa napatianga madhe hadithi zote za area. Ikifanyika nakimbia huko mara moja, nachukua naandika gazeti. Wakipiga ugali nawaambia, unajua mama fulani na baba fulani wamepigana mpaka mama fulani ameng'oa meno. Sasa nauliza, ulienda saa ngapi? Ukifika kuna miaka unafika miguu inaongezwa speed, masikio inataka kusikia mambo mengi, mdomo inataka kuvaa nini, kunena mengi. Haleluya. Na shetani anajua hiyo ndio wakati mzuri wa kunasa na kushika kijana.
Sema tunakataa kwa jina la Yesu. Kataa ukiwa serious. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Siinue mkono, sema kila mitego ya shetani ambayo shetani amenipangia, natangaza leo iteguke. Natangaza leo iteguke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka niwaambie kuanzia siku ya leo, ile tu vitu huwa tunajitega tunajileta kwako lazima iteguke. Haleluya. Nikwambia hivi, ukiwa kijana ama ukiwa msichana, ukiona mtu amekuandikia message na ameokoka na ni dada katika jina la Yesu ama ndugu katika jina la Yesu, akuandikie Bwana Yesu asifiwe, amen. Unaendelea aje? Naendelea vizuri. Uende hivyo, uende hivyo, uone tu kuna kamoja kametoka njia, fikisha message hapo. Haleluya. Lakini ukisema acha kwanza nimupime pime mashaitani nione vile nataka kusema, oh, utajikuta umenasika. Umedanganywa hivyo. Hey, hai, hai tu. Hey, unaendelea namna gani? Hey, umelala sio kuja tulale. Ai, unashindwa kaimesha kiaguruka. Nimemwambia tena. Bwana Yesu asifiwe. So unastahili kuelewa na Roho Bwana aliye ndani yako akusaidie. Na najua kuanzia leo kila mitego ya shetani ambayo tegewa vijana leo tunawacha, tumeitegua kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema utamalizia vizuri. Nasema harusi yako itafanyika. Nasema maisha yako itasimama. Hey, lazima utanawiri kwa destiny yako katika jina la Yesu. Leo tumekuja kutangaza hakuna hindara, hakuna pingamizi, hakuna kizuizi, hakuna roho na miroho itakayokuzuia kufika kwa destiny yako katika jina la Yesu. Mwimbaji mmoja aliimba akasema hivi, inagate akajoni redio yako ni hono. Wakati hii reli ilikuwa inatengenezwa hii ya kwenda Nanyuki, si walikuwa na map. Wewe redio yako ni hono kile kaya hono kile daru. Nayo rerie nayo map ikiurare monoketa mugathi, yani mumeokoka kabisa. Wewe hujaisikia wimbo kwa redio yako? Anajua. Huyu yuko sawa. Unajua kuna watu wanajifanya hawaishi hii dunia, wanaishi kuna hao ndio kwanza ndio wamebarikiwa. Kila mtu ana map ya kwa destiny yake. Haleluya. Lakini kile shetani hufanya ni kujaribu kuiba hiyo map. Wengine badala ya kuendelea wanamalizia jela. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ino useme mimi sitaenda jela. So useme jela sio urithi wangu. Wengine wanapoteza network ya mahali walikusudiwa. Wanaingia mahali ambapo hawakuwa wanaenda. Maisha yao inakuwa ni ya kuzunguka jangwani. Sema sitazunguka jangwani. Situsome neno la leo sasa. Tunasoma katika kitabu cha Numbers, Numbers chapter number 25. Numbers. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal-Peori. Kisita. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Mmidiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa wanalia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, kamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi.